Ni Bernard Morrison akitupia bao mbili, lakini Meddie Kagere yeye akitupia bao moja. Mambo yalikuwa namna gani kwa Mkapa? Takwimu ziko za kutosha hapa, lakini Ahmed Abdallah, hebu tupitishe kidogo huko.
Anahakikisha ukuta umekaa vizuri. Mtoto wa BF wa Morris Bernard Morrison. Bernard Morrison! Super Ben! Wakili Msomi! The great man on great event! Bernard Morrison! Free kick katika eneo zuri kabisa. Anawaliza Red Arrows kutoka Zambia. Wanampa bukdha kule ndani ya nyavu. Simba wanachukua uongozi hapa dhidi ya Red Arrows ya kule Zambia. Huu ni wakili msomi, siku chache baada ya kushinda kule CAS, furaha imerejea kwake, anafanya vitu vikubwa. The great Joe Bernard Morrison.
The great player on a great occasion.
Oh yes.
Bernard Morrison, wakili msomi, anaweka bao safi mbili huku bao moja akiweka Meddie Kagere. Hali ya uwanja ilikuwa ni unyevunyevu kama sio maji kujaa kwa sababu ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha Dar es Salaam, lakini Bernard Morrison ushawahi kumuona kambale kwenye maji? Alikuwa akipitia huku na kutokea huku. Sasa baada ya mechi hii makocha walipata nafasi ya kuzungumza, tukianza na mwenyeji Pablo Franco Martini, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Thank you especially to the fans because the day was really bad. It was pouring rain and they even came, many of them, and they were supporting from the beginning till the end. Of course, I think with some other weather conditions it would have been different with a better atmosphere, but we felt really happy to show them and to feel the support from the very beginning. About the game, tactically it was a game that we prepared, but finally when we arrived here we realized that because of the weather conditions, because of the grass, it was waterlogged, we had to go for another plan. And in football, most of the times it's not only about the plan you have, it's about you have a plan B, a plan C. We knew how they were to play, and these weather conditions were perfect for them, for their style of play. They were bad for our style of play, but even with that, we get adapted very quick. We show up a great spirit. We all fought from the beginning till the end. We scored 3 goals, and I think we deserve even to score 4 or 5. They didn't create chances, maybe one header, a cheap ball. So in my opinion, I think due to the situation, the adaptation, the weather conditions, and seeing my team, how it's improving, how everyone wants to add, how everyone is fighting, I think I have to say that I'm happy. Not very happy, because now this is not only one game, this is a 180 minutes game, and we have to go there. I mean, we are going to face again a tough opponent. It's going to be really difficult to compete there, and we need to finish this. We are not already qualified, so we have to keep going.
Huyo ni Pablo Franco Martini, kocha wa Simba.
Sawa sawa, lakini kwa upande wa kocha wa Red Arrows Chise Mbewe, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake.
That you say tactically, Red Arrows not a bad side. The weather wasn't conducive for a game of football. Yes, 3 goals, but was that really fair against Red Arrows? We need to lose to a better side, unlike lose with the help of referees. And if we have to develop as Africa, it's not about regional refereeing, no. Fair play is the name of the game. Yes, it has finished 3-0. I think second half, it's in Lusaka. Hope we can as well have a regional referee. We see how it goes. Is it Morrison or Harrison? I think he's good individually. I think he was the key for this game, and I think I can only single him out. He played very well, but collectively, I don't think so. Yeah, first half, if they have scored 3, we can equally score 3 and maybe more. I think you saw that we had the intention to score, even in the first half, even before the referee started frustrating the team. I think we did mention to the players, we have friends in Uganda as well. We were able to communicate, and for sure what they said is what has happened here. Yes, first half done. Hopefully, we should be able to qualify. I think taking our chances, we are very confident. I think even from the look of the boys, disappointed with the result, but not with the way they played.
Kocha wa Red Arrows huyo akimaliza kuzungumza na takwambia kile ambacho alikisema hapa, tukianza na Pablo. Pablo alisema zilikuwa ni dakika 90 ambazo zinakwenda kukamilishwa na dakika 180 za mtoano, na walitambua pale wanapoongoza kwamba mabao mawili ni vizuri kutokuruhusu goli, lakini walipotambua mchezo bado upo upande wao, wao na wapinzani wao walivyopungua uwanjani kwa red card kwa mchezaji mmoja kutoka huku mvua ikikata, ndipo walipoamua kuwapa nafasi wachezaji wanaokana mpira na kufanya uwe mchezo wa tempo ya juu. Wanasema walijaribu kuongoza wakajaribu kuongoza kwa goli na kufanikiwa, huku tukikosa nafasi mbili za kuandika bao, nafasi mbili au tatu, likiwa ni bao la 4 na la 5 na ikiwezekana hata la 6. Anasema wanafahamu kulinda matokeo kwenye aina hii ya mashindano ni muhimu. Anajivunia pia kiwango cha wachezaji wake walichokionyesha licha ya kushindwa kucheza aina ya mpira ambao walipanga kutokana na hali ya hewa ilivyokuwa, mvua kubwa ikinyesha pale uwanjani, na mengine ambayo mimi nimeacha, basi wachambuzi nayo wataongezea hapo. Lakini kwa upande wa Red Arrows alisogeza masikio ya watu wakamsikiliza tena na tena na tena anachokisema, na uzuri tupo hapa tutapata tafsiri ya kile alichokiona na sisi tumekiona. Yanasema mwanzo, nianze kwa mwanzo pale. Anasema ni aina ya mchezo ambao kiufundi huwezi kusema Red Arrows walikuwa wabaya. Hali ya hewa haikuwa rafiki kwa ajili ya mchezo wa soka. Anasema ni vyema kupoteza kwa sababu ulikutana na mpinzani bora, lakini sio kwa msaada wa mwamuzi. Anazungumzia waamuzi kutoka ukanda mmoja. Anasema kama Afrika tunataka kupiga hatua, mchezo wa kiungwana ndio unatakiwa kuwa jina la mchezo. Tumepoteza 3-0 kwenye sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili itapigwa Lusaka. Tukitarajia na sisi kupangiwa mwamuzi kutoka katika ukanda wetu, tutaona itakavyokuwa. Hiyo ni nukta ambayo nimeiweka, lakini aliendelea mbele kuhusiana na Bernard Morrison. Individual kutoka Simba, Bernard Morrison amemvutia sana, lakini collectively kama team anasema Simba haikucheza vizuri. Favor kwa upande wake akiamini kikosi chake kilivurugwa na maamuzi ya mwamuzi ambao alichezesha mchezo huo. Na yale pia ambayo nimeacha hapa tutasaidiana kuja kuya highlights.
Hujaacha kitu bro.
Sijaacha. Inaweza kawa nimeacha kitu hapa.
Tusitafute ubaya hapa.
Tusitafutane ubaya. Sawa sawa. Lakini tukishasikiza kutoka Tigo na Linki ambao wanatupa nguvu kwenye kivumbi cha kwanza, tutarejea hapa. Tuna tathmini, tuna takwimu, wewe tu unataka nini? Tuna magoli hapa, wewe chagua uchezewe goli gani? Mambo ni mazuri Jumatatu hii, au sio?
Kabisa.
Bwana, kutoka Tigo kama kawaida watu wanaendelea kuenjoy. Huu ni msimu wa sikukuu, tunasema wagiftishe gift juu ya gift na Itel T20. Sasa nunua Itel T20 kwa bei ya punguzo ya shilingi 89,000 tu yenye GB 72 na internet uweze kutumia kwa mwaka mzima. Kwa kuwa tunamaanisha tukisema gift juu ya gift, basi ukinunua simu hii ya Itel T20 unaingia moja kwa moja kwenye draw inayokupa nafasi ya kujishindia simu janja moja kila saa kwa saa 12 kila siku na pikipiki moja kwa kila wiki. Wewe endelea kujigiftisha na kuwagiftisha uwapendao na simu janja ya 4G ya Itel T20 kutoka Tigo pekee. Tembelea duka lolote la Tigo nchi nzima kujipatia simu yako ya Itel T20.